Lakini naomba tu kwamba nitumie pia nafasi hii kueleza kwamba nyinyi mnachangia sana kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sekta hii inaangukia kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo ukiacha ile sekta ya uzalishaji, utalii unashika nafasi ya pili. Ninajua hapa katikati tulipitia janga la corona, biashara ziliumba, mlipunguza watumishi, lakini sasa hivi jitihada zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba sekta hii inarudia hadhi yake na ikiwezekana kuvuka ilipokuwa mwanzoni. Tumemwona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa anafanya utalii unaitwa Royal Tour, nadhani wote tuliona, kazunguka, lakini alikuwa ana lengo la kutangaza vivutio. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawaomba, ninawashauri, ninawasihi sana kwamba tutumie vizuri nafasi hii ambayo Mungu katupa leo, katujalia tumeamka salama, tuna afya nzuri, tuweze kusikiliza. Lakini mwisho wa siku wale wafanyakazi wale, twende basi tukahakikishe kwamba vile viwango vinavyotakiwa katika kuhakikisha usalama na afya zao tuvizingatie.
Jana tulikuwa na wafanyabiashara wenzenu, lakini kwa upande wa mahoteli tulisema tutenganishe kidogo, kwa sababu wale watu sisi tulishazungumza nao mapema kabisa. Tumezungumza nao kama mara mbili mara tatu, lakini bado kuna vizingiti fulani katika utekelezaji wa sheria. Sasa tukasema kwa nini tusiongee na wafanyabiashara wote kwenye jiji hili la Tanga? Kuna fursa nyingi sasa hivi zitaingia hapa na mtakutana na sisi kwenye maeneo hayo yenu ya kazi. Lakini ni namna gani mnaweza mkacomply? Ni namna gani sasa mnaweza mkapata ile leseni ya ithibati ili muonekane kwamba na nyie mko vizuri katika kuhakikisha kwamba mnalinda usalama na afya ya wafanyakazi wenu. Maana mimi nazungumza na nyie kama waajiri, kama wafanyakazi, lakini kama waajiri. Kwa hiyo ni free kuuliza swali lolote lile ambalo nafikiri tunaweza sisi tukakusaidia. Na meneja wa afya hapa, lakini nina mwanasheria hapa, lakini nina kiongozi wa kanda, lakini nina kiongozi wa mkoa anayeangalia masuala ya usalama na afya ndani ya jiji hili. Sisi tuko tayari. Ndio lengo kabisa la kuja, maana kwa niaba ya mtendaji mkuu akasema pamoja kwamba nimetingwa na kazi, lakini uende ukawasikilize hawa wafanyabiashara. Inawezekana kuna kitu ambacho kinawatatiza katika kuhakikisha kwamba swala la usalama na afya linazingatiwa kwenye maeneo ya kazi.
Kikao cha leo cha OSHA nimekipenda kwa sababu kimefungua mambo mengi, hasa katika swala la afya. Waajiri wengi kwa kweli, hasa hivi kuna hivi viwanda vya medium industry wanakuwa wanafanya tunasema vitu shortcut. Hakuna kufuatilia mambo ya first aid, hakuna mambo ya kofia ngumu na vitu kama hivyo. Lakini kingine ambacho nimependa kwamba na maoni yangu kwamba inabidi kila wakati tuwe tunatembelewa au tunatafutwa kwa namna nyingine ili kufanya watu waelewe na wajue kwamba umuhimu wa kufuata procedure zote za OSHA zinasaidia hasa katika maisha yao na ustawi vile wa hizo viwanda ambazo wanafanyia kazi.
Maoni ya kikao, kiukweli kuna mambo mengi ambayo tumeweza kujijenga, ambao kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyatambui vizuri, tumeweza kuyatambua. Nafikiri imekuwa ni chachu pia vile vile kwa kuwa na ushirikiano zaidi na OSHA pamoja na sisi, kwa sababu kuna asilimia kubwa ya vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuvitambui, tulikuwa tunavikwepa, lakini nafikiri sasa hivi tutaweza kushirikiana vizuri zaidi.
Nashukuru kwamba kikao kimeenda vizuri, tumeweza kutoa maoni yetu na tumeeleza changamoto zetu ambazo tunakutana nazo. Kwa tumetoa mapendekezo yetu, tunaona OSHA watafanyia kazi.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako.
Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changsheng Tires, kwa uhakika wa safari zako.